500 wa Teso Kusini katika kaunti ya Busia wamepata matibabu ya macho ya bure kutoka kwa Fred Hollows Foundation kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia. Huduma za macho zilitolewa katika hospitali ya Isegerotot katika kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, na ambapo wagonjwa wengi wakibainika kuwa na ugonjwa wa cataract, ugonjwa wa macho unaotokana na kuzeeka. Aidha, mshirikishi wa macho katika kaunti ya Busia Daktari Harriet Kavere amesema kuwa magonjwa kama kisukari na shinikizo la damu yanaweza pia kuathiri uwezo wa macho kuona. Naye mkurugenzi wa hospitali hiyo Job Oko alisema kuwa gharama za juu huwazuia wengi kuweza kupata matibabu.
We are partnered with the Fred Hollows Foundation to provide free eye and cataract checkup. So far, this is the second time we've held this event, and last year's event, we had over 300 people who benefited from this checkup.
Tumeweza kupata wagonjwa wengi wako na cataract, na cataract by the way is the leading cause of blindness in the world, na hiyo pia tumeweza kushuhudia hapa, na tutaweza kushughulikia hao wagonjwa kwa kuwafanyia upasuaji. Cataract ina affect wazee sana sana, it's mostly age related, though kuna other causes kama kuumia ama magonjwa ya kisukari inaleta hiyo cataract, lakini sana sana the most patients ni kwa sababu ya age.
Nilikuwa na shida ya right eye ya cataract na nikaona nikaweze kuwasili leo kwa ajili ya hayo matibabu, na tunaweza sema ya kwamba ikiwa tutaweza kufanya workshops kama hizi kila mara kwa mara, tutaweza kusaidia community, sababu maradhi kama haya ya macho yamekuwa kizungumkuti sana katika hizi area, na watu wamekuwa wakizichukulia kama vitu ambazo ni za kitamaduni, na maybe wanaona ni uchawi, na wengine walikuwa wanaenda kwa madawa ya kiasili na hawakuwa wanapata huduma ambayo ina.
Mbali na taarifa hiyo.